Tumalizie na nondo kutoka kwa Nikki wa Pili. Nondo yake leo ni fupi tu, lakini ina uzito kweli kweli. Anasema ndoa sio safari ya sokoni, usilazimike kwenda eti kwa kuwa wenzako wanaenda au kwa kuwa muda wa kwenda sokoni umefika. Ujumbe mzito kabisa huu, akimaanisha kwamba usifunge ndoa ama usioe kwa sababu eti watu wengi wamefunga ndoa. Sababu katika miaka hivi karibuni watu wamekuwa wakioa kwa sababu labda anashinikizwa na washikaji zake, ndugu zake, kwamba umri unaenda bro, oa basi, unajua zile. Na wewe unaona kwamba washikaji wengi ambao unawafahamu wameshafunga ndoa, umehudhuria kwenye vikao vingi sana vya harusi, kwa hiyo na wewe unataka uingie katika ndoa kwa sababu hiyo. Lakini anachosisitiza hapa Nikki wa Pili ni kwamba ndoa ni kitu ambacho unaingia kwa sababu mahususi, sababu za muhimu sana ambazo hazitokani na kushinikizwa ama kufuata mkumbo wa watu wengine. Tunaoa kwa sababu unampenda huyo mwanamke na unataka uspend maisha naye for the rest of your life. Kama mimi ambavyo niliona kwamba Baby Sky ni mwanamke ninayempenda, kwa hiyo sihitaji kumpoteza, nahitaji kuspend naye for the rest of my life. That's why nikaamua kuwa naye, na hii ni kwa sababu I love this woman to death and she knows that. Sometimes unaona anavyocheka kimbea, eh? Anacheka kimbea kwa sababu sometimes huwa haniamini. Oh, you know these ladies. Kwa mfano niliona kitabu kimoja wanasema How to Understand a Woman, kikubwa kama ukiweka kama tofali vile. Oh, wanawake bana hawaeleweki. Unaweza ukafanya lolote lile kwamba unampenda sana, lakini aka nini?
Sitaki.
Leave me alone.
Hiyo
Unaona, kwa hiyo unaweza kuonyesha mapenzi mazito sana kwa hawa wanawake, lakini bado akawa kuamini, anahisi wewe hujatulia, hujafanyaje. Lakini nadhani wanaume wengi mna experience hiyo kitu, lakini ndio hivyo kwamba nilimuoa Baby Sky sio kwa sababu nilishinikizwa na mtu, ni kwa sababu ni moyo wangu uliamua kwamba I love this woman, she means a lot to me.
I love you too, babe.
Ana njoo uongee kwenye mic hapa, sio kuchombeza.
I love you too, sweetushka.
Okay, anaringa kama siku zote, hataki kuja kuongea.
I love, come on, naringa wapi?
Yes, yeah, unajua najazilizia hiki ambacho Nikki wa Pili amekisema kwamba watu wengi wanafunga ndoa siku hizi, sasa vijana, kwa sababu wanahisi kwamba muda umeenda sana, ama washikaji, yes, kwamba washikaji labda wanawacheka au nini.
Kwamba na wanahitaji kuoa.
Kwa hiyo anajikuta anapata tu mwanamke yoyote hawajamfahamu vizuri, anamuoa, lakini unaona ndani ya mwaka mmoja ndoa imekwisha vunjika na watu wametoa pesa nyingi na sherehe ilikuwa kubwa. Wewe hilo unalifahamu linaendelea,
Na I think hiyo ni kwa sababu unajua ndoa ina maana kubwa sana. Kwa hiyo nadhani wanakurupuka tu kuoana bila kujua maana halisi ya neno ndoa ni nini.
ambayo ni nini baby? Hebu tuambie maana halisi ya ndoa.
Come on. Maana halisi ya ndoa unaijua.
Kwamba mimi of course mimi tafsiri yangu ya ndoa ni kwamba ukishaoa that means utakuwa na huyo mtu maisha yako yote. Kwa hiyo sio kitu cha kujaribu kwamba unaoa ukiwa na ukidhani kwamba kuna option ya kutoka kirahisi.
Unapoamua kufunga ndoa, unamuoa mwanamke ama wewe mwanamke unaolewa, unatakiwa ujue kwamba ndoa inatakiwa ni kama bustani, unakuwa unaimwagilia kila siku. Ndoa tuseme ni kama tenki la maji. Umeona eh? Tenki la maji linatakiwa lijazwe maji ili maji yaendelee kutumika kila siku, kila siku, kila siku. Siku hiyo utakapoamua kutumia maji yote kwenye tenki na ukasahau kuyajaza, unaona? Na maji yakaja akakatika, unadhani utatumia nini sasa? Si hakuna maji. Ndivyo ilivyo katika ndoa. Ndoa unatakiwa, yani mapenzi unayaongeza zaidi, na mwanaume na mwanamke wote mnajitahidi kadiri mwezavyo, yani mnajitahidi kwamba tunatakiwa tufanye mapenzi yasiishe. Tunatakiwa tu, yani hivyo kwa kuheshimiana, kupendana na nini na yani kupendana haswa na hakuna kuchiti. Unajua ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika. Umesikia labda mwanaume amechiti nini, mwanamke naye haya, au ile kushindana. Ah, okay, wewe umefanya hivi.
Na michepuko nadhani ni sababu kubwa sana ndoa zinavunjika.
Michepuko. Yeah, wangekuwa wanatambua maana halisi ya ndoa, wasingekuwa wanakurupuka na kuoana. Ndoa sio mchezo bwana.
Na watu wengine pia wanadhani kwamba mkishafunga ndoa basi matatizo yote yanaisha.
Bas everything will be fine.
Like mnaingia kwenye paradise
Kwa sababu yani ndani ya ndoa humo kuna kugombana. So you need to handle that situation.
sana. Na kugombana kwenyewe kwa mambo madogo pia.
Kupo, yeah, kuna vitu vidogo.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uwe imara, uwe yani hivyo. Yani kwamba mkigombana mnajua mtasolve vipi, mnayamaliza, mnarudi normal. Yani hiyo ndo maana halisi ya ndoa. Mnagombana, mnafanya nini, alafu kuna ile ya kusema mmegombana tu kidogo, basi unaleta umma, watu wote wanajua.
Kishapigiwa mama, kishapigiwa baba.
Umeona? Baba sijui nini nini, umeona?
Yeah. Mnashtakiana hapo tayari mambo yana ukishaanza kuhusisha watu wengine pia pressure inakuwa kubwa zaidi.
Pressure inakuwa kubwa.
Kimkuwa mnamaliza wenyewe ndani kwa ndani.
Hata watu hawajui kama huwa mnagombana.
Yeah. Of course, inawatokea katika kila couple. Sisi wenyewe sometimes tunagombana, nanuna, unaninunia na kubembeleza, na sometimes wewe unanuna kwa vitu vidogo kweli, lakini inabidi nikubembeleze yaishe.
Tunagombana. Yeah. Come on, siwezi kununa bila sababu.
Yeah.
Siwezi kununa bila sababu bwana.
Kwa hiyo hapo kitu cha muhimu zaidi ni uvumilivu na kumvumilia.
Uvumilivu.
I'm not perfect, you're not perfect.
You're not perfect.
Kuna kitu na kuboa, lakini kwa sababu unanipenda na unanivumilia, basi unaamua ku yes, I'm sorry.
Tukae tufundishane. Yeah.
Yeah.
You learn from my mistake, I learn from your mistake.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu muhimu sana. Nadhani pia hicho ndicho ambacho kinawafanya watu wengi wakosane, kwa sababu kila mmoja anakuwa na ego yake. Kwa mfano, hataki kujishusha kwa sababu labda wamekosana kwa kitu fulani, basi okay, chukua time na mimi nachukua time, I don't give a shit.
Hataki kujishusha.
Then ndoa inakufa hivi hivi unaiona. Na kwa sababu sio kwamba watu wote wanakosana kwa sababu amemsaliti. Wengine wanakosana kwa sababu tu ya mmoja kushindwa kumvumilia mwenzake kwa tabia yake, ama kushindwa kumsamehe kwa kitu fulani, au unasema kwamba umpende kwa mapungufu yake na wewe vile vile ukubali kwamba una mapungufu na yeye akupende kwa mapungufu ambayo ulionayo. Kwa hiyo ndio maana halisi ya ndoa, na kwamba na mimi kikweli huwaga naumia sana napoona kwamba mtu ameachana na mke wake, alafu next time tomorrow unaona kwamba ameshaandika post Instagram, I'm so in love, kashapata mwanaume mwingine.
Yeah. Amesha post Instagram. I'm sorry. Yani how yani hivi I say ni kitu ambacho waga nashangaa sana ni yani people can move on fast, yani very fast.
Yeah.
Sasa mlioana kwa sababu gani? Mmeoana mmekaa wiki mbili, mwezi, maana sasa hivi yani mtu mnaoana leo, baada ya muda mmeshaachana. Umeona? Tena muda miezi miwili sasa hivi.
Na wengine unaweza ukashangaa ukawa hata hujui, ukawa unawazungumzia ile couple, haujui walishaachana. Really? Unajua zile kwa sababu yani hutegemei kwa sababu ya muda ambao ndoa yao uliisikia. Mpaka wengine unashangaa walishaachana hawa.
Yeah.
Yaani huamini, yani unafikiri lakini unaanza kuona dalili tu, mbona huyo hivyo, lakini baadaye unakuja kugundua walishaachana.
Yeah. Lakini mi nadhani hiyo pia inasababisha pia na kutojuana vizuri. Mmekutana, mmekaa either miezi 6 ama miezi 3 mingapi, mmeshatangaza ndoa, mnaoana, hamjasomana vizuri. Unajua sometimes at least unajua tabia ya mwenzako, anapenda nini, anachukia vitu gani, ama ana tabia hizi, ama yule mwanaume unaenda kuolewa naye anapenda vitu gani, anachukia vitu gani, ana tabia hizi. Unajua ile at least hiyo inaweza ikasaidia hata mnapooana, mnaweza mnajuana tabia zenu na pia mnaweza mkavumiliana kwa muda mrefu. Lakini mmeoana tu pap, alafu mnakutana na matabia ya ajabu ajabu. Unajua ile mwanaume anatongoza mwanamke ili aoe, anaficha makucha fulani hivi, akishaoa amekuweka ndani ndo unaanza kuona tabia zake za ajabu ajabu.
Yeah.
Lakini kama mngepata chance ya kukaa muda mrefu na kusomana, wenzetu wazungu wanakaga hata miaka 7.
Muda mrefu ile process ya girlfriend na boyfriend inakuwa ina muda kidogo.
Yani inakaa. Kwa hiyo yani mnajuana haswa.
Yeah.
Kwa hiyo hata mnapokuwa yani mnajuana kiasi kwamba mnakuwa best friend, unaona eh? Yani best friend, alafu hakuna kitu kizuri kama mnakuja kuoana mlikuwa ma best best friend.
Ndio maana siku hizi wanaume wengi wajanja sana, anahakikisha kwamba kasha, of course amekaa naye muda, alafu ana test kwanza kama
Nini? Kama nini?
anaweza kushika mimba ama vipi nini.
Kama nani?
Ana testi kama kiwanda kina nani?
Kama kinazalisha.
Kinazalisha.
Ndio maana na siku hizi unaweza kukuta bi harusi ni mjamzito.
Yeah.
Unaona eh? Lakini maana yake ni kwamba ni process ya kuwa na ile uchumba inabidi iwe ndefu kidogo kuweza kufahamiana.
Hiyo ni uchu.
So baby, key thing, kitu cha mwisho cha muhimu kabisa ambacho ungependa kumwambia mtu ambaye anasikiza sasa hivi na anafikiria kuingia kwenye ndoa, nini hasa cha msingi ambacho anatakiwa kufahamu kuhusu ndoa kwa maneno machache sana?
Cha msingi kabisa anachopaswa kufahamu kuhusu ndoa. Kwanza, ndoa inataka uvumilivu. Ndoa ni kuvumilia. Tayari mmeshaoana, mmeshasema I do. Mpo kwenye ndoa tayari. Ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni kuaminiana. Msipokuwa mnaaminiana, haya huyu kafanya hivi, unakuja juu, sawa, vitu hivyo vipo, una mind kwa vitu vidogo, lakini ni kuaminiana. Deep down unakuwa unamwamini, ila sema tu basi ndo hivyo. Sometimes unakuwa korofi. Lakini unamwamini. Kwa hiyo ndoa ni uvumilivu, kuaminiana. Umeona eh? Na kuheshimiana. Ni hivyo vitu vitatu: uvumilivu, kuaminiana na kuheshimiana. Nadhani ukifuata hivyo vitu, mimi na imani ndoa yenu inaweza ikafika mbali sana.
Mm-hmm.
Yeah.
Asante sana baby kwa ushauri huo, kwa sababu wewe upo umeishi katika ndoa kwa muda na kupitia experience ya maisha tuliyokuwa nayo, tulianzia tukiwa chini kabisa, vijana, bado tuna mambo ya kitoto, tukavumiliana hivyo hivyo mpaka tukaamua okay, nadhani ni sahihi tukifunga ndoa kwa sababu hatuoni kikwazo chochote cha kuwa pamoja, and here we are, na endelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, tuendelee kupendana zaidi, au vipi?
Yeah. Ila Mungu wangu, Mungu wangu. It's been a long time under one roof, living under one roof.
Yes, been a long time. Yeah. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kwamba kumzeesha mwanamke sio kitu rahisi. So
So guys, toka 2006 till today. Wow, it's been a long time.
it's been a long time, na tunamwomba Mungu tuzeeke tukiwa pamoja, tukiona watoto wetu wakiwa wakubwa, na labda Mungu atajalia pia kuona wajukuu na nini, au vipi?
Yeah.
Sio kitu kizuri kuachana kwa kweli. So nakushukuru sana wewe ambao umesikiliza siku mpya leo hii. Ni hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kile ambacho Nikki wa Pili amekizungumza kuhusiana na kwamba ndoa sio safari ya sokoni, usilazimike kwenda eti kwa kuwa wenzako wanaenda au kwa kuwa muda wa kwenda sokoni umefika. It's been a great time. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa Baby ambaye amenipa company hapa mwishoni kujazilizia pointi hizo za mwisho za msingi, na kutakia siku njema. Kwa heri.